Kwanza kabisa niwaombe radhi wananchi wangu wa Kusini Mashariki na Wanakiloka kwa ujumla. Lakini pia nchi yetu ipo kwenye janga kubwa la uviko 19, wanasema corona, COVID. Sasa wataalamu wa afya wametoa matangazo yao kwamba hatutakiwi kukusanyika, hatutakiwi mikusanyiko haitakiwi. Kiukweli mimi nilikuwa nimeziba masikio. Baada nimeona Simba na Yanga wamecheza kule, mimi ndo nikaziba masikio kabisa, nikawa sina hata habari, ndo kwanza naendelea na matangazo yangu nikiamini kwamba nawapelekea wananchi wangu wa Kusini Mashariki burudani, lakini pia wanakwenda pia kupata na elimu kwa ajili ya ile tamasha letu la Ukae Festival. Lakini kilichotokea ni kwamba hata leo asubuhi nimetoka kuzungumza na mheshimiwa mkuu wa mkoa, na pia jana nilizungumza na pia na mkuu wa wilaya kwamba wameelekezwa mikusanyiko haitakiwi, na kwangu pia unakuwa ni mkusanyiko, kwa sababu ile tupsi ya wasanii ambao naipeleka Kusini Mashariki inaweza ikaingoa Morogoro yote ikahamia Kusini Mashariki. Ni moja ya mikusanyiko. Mheshimiwa Rais anasisitiza, na hata jana wenzetu tayari ameshapata chanjo. Sisi na sisi tukae na wananchi wetu tuwasisitize kuhusu hili gonjwa, wasikae karibu. Alafu mie mbunge tena ndo nikafanya vitu kama hivyo. Itanigusa sehemu mbaya. Nikasema kama kweli nawapenda wana Kusini Mashariki, nilisitisha hili kwa muda, lakini sio kama limefutwa. Tamasha lipo, ila sio kwa tarehe 5 tena. Tapeleka mbele mpaka pale wataalamu wa afya watakapotuambia tuko salama. Baada ya hapo tutaenda kufanya.
Pengine wakati wa tamasha kulikuwa kuna fursa ya wagonjwa na watu mbalimbali kupata huduma za kimatibabu na vitu kama hivyo, pengine nayo imesitishwa au kwa watu na kwa wale wajasiriamali ambao walitegemea.
Kwa kweli kila kitu kimesitishwa, ni mikusanyiko. Chochote ninachokwenda kukifanya sasa hivi ni sehemu ya mkusanyiko. Bora nikae pembeni, tusubirie kwanza. Wataalamu wa afya watakapozungumza, watakapotoa ruksa, tutafanya. Inna Allaha ma'asabilina. Tuwe na subra. Mimi ni wa kwao, niko sana Kusini Mashariki, si ndio? Kwa hao wasanii wote ambao walotangazwa, wengi wao ni vijana wangu, watawaona tu. Ukae Festival itakuwepo tu Kiloka, lakini sio tarehe 5 tena, mpaka pale wataalamu wa afya watakapotushauri kwamba jamani, sasa mnaweza mkajazana, basi tutaenda kujazana.
Pengine kwenye swala la afya tunaona ni si swala la kusubiri muda. Changamoto za afya kwa wana Kusini Mashariki imekuwa ni nyingi kwa baadhi ya watu. Pengine labda kuna utaratibu gani mmeuandaa kuona namna ya kuendelea kuwasaidia watu hasa kipindi hichi, hasa kwenye kukabiliana na changamoto za kiafya?
Hilo ni swala ambalo linasimamiwa na mganga mkuu wa wilaya ambaye pia naamini tuko vizuri. Ili gonjwa lilipotokea, kila mmoja na kila wilaya, kila sehemu wamepewa taarifa. Kwa hiyo tunaamini tuko vizuri.
Sawa.
Sisi sio waathirika wakubwa kama mikoa mingine, kwa hiyo hilo la kumshukuru Mwenyezi Mungu sana. Kwa hiyo nisije nikaleta tamasha pale baada ya wiki moja tathmini ikaje Morogoro ndo inaongoza kwa COVID. Mwathirika wa kwanza au mlaumiwa wa kwanza atakuwa nani? Hamisi Shaban Taletale. Lisije kwangu, tulipishe ili lipite.
Jana tumeona Mheshimiwa Rais amezindua chanjo, lakini bado kuna wengine kwenye mitandao wanaendelea kupotosha kwamba kupitia ile chanjo ambayo amezindua Mheshimiwa Rais, nini ambacho anawaambia Watanzania, lakini pia namna ya kuchukua tahadhari, nini ambacho.
Usiachana na wanaopotosha, mfuate rais wako, inatosha. Wanaopotosha achana nao, mfuate rais wako, inatosha. Mimi pia namfuata rais wangu Mama Samia Suluhu Hassan. Nasubiria mheshimiwa mkuu wa mkoa wetu wa Morogoro akituambia lini chanjo imefika Morogoro, ni hamasisha wananchi wangu wa Kusini Mashariki twende tukachanje.